NAIBU Makamu Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM anayeshughulikia Taaluma, Utafiti na Ushauri Elimu, Prof. Razack Lokina amefungua Kongamano la Mtandao wa Ekolojia ya Kisiasa POLLEN 2024 linalohusisha watafiti mbalimbali wanaofanya tafiti zao katika maeneo ya ekolojia na kuhusianisha na mambo ya kisiasa na uongozi. Prof. Razack amesema mkutano huo maarufu wa POLLEN 2024 unaratibiwa na Mtandao wa Ekolojia ya Kisiasa unafanyika kuanzia tarehe 10 hadi 12 Juni jijini Dodoma.
Tulichokifungua hapa ambao kitaendelea kwa siku tatu ni mtandao wa ekolojia ya siasa, ni ambao ni watafiti mbalimbali wanaofanya tafiti zao katika maeneo ya ecology ambao lakini wanahusisha ile na uongozi, mambo ya politics. Kwa hiyo ni namna gani siasa, uongozi unaweza ukaathiri utunzaji wa ekolojia, lakini pia namna gani kuna mahusiano katika uongozi uliopo lakini na utunzaji ndio kikubwa. Na hii ni mtandao ambao una uko kidunia, lakini kwa sasa hivi unafanyika tuseme sambamba kwa nchi tatu: Tanzania, Sweden na Peru. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kama ni mabara matatu ambao kwa hiyo wengine wamefuatilia wako online huko kwenye nchi zao. Kwa hiyo ni mtandao mkubwa wa kidunia ambao unaangalia namna gani kuna uhusiano wa uongozi na utunzaji wa ekolojia ya mazingira. Na yote ni kwa namna gani wananchi wanaweza kuwa katika utunzaji wa ekolojia. Na unapozungumza ekolojia ni mfumo mzima wa kimazingira, sio kuangalia resource moja, lakini mtandao mzima wa mahusiano ya viumbe na wanyama katika mazingira yetu tunaishi. Tanzania tunajifunza kwa namna gani wenzetu wanavyo. Kwa mfano ukiangalia Latin America na Africa tuko kwenye ukanda mmoja tu, lakini kuna Europe ambao ni ukanda mwingine wa Mediterranean. Kwa hiyo ile hali ya hewa pia inatusaidia namna gani wenzetu wanapofanya nani zao na kuhusisha na za kwetu. Kwa hiyo ni faida tunapokuwa na huu muunganiko kuliko tuko na tafiti za upande mmoja. Tunapokuwa na mahusiano na tafiti zinatoka mabara mbalimbali ambayo yapo katika hali ya hewa tofauti, inasaidia pia kujifunza kwa wenzetu namna gani wanaendesha na sisi namna gani ya kuweza na umeona hata hapa kuna wengine ambao wamekuja, sio lazima kwamba wote wapo, pia wengine wameshiriki wako hapa ambao wanashirikiana na wataalamu wetu katika kufanya tafiti ndani ya nchi hapa.
Naye mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dodoma, Idara ya Jiografia na Stadi za Mazingira, Dr. Matthew Mabele amesema mwaka huu watafiti watapata nafasi ya kuwasilisha matokeo ya tafiti zao bila kusafiri kwenda Ulaya, kwani imezoeleka mikutano hiyo inafanyika Ulaya na inapelekea kuwapo kwa changamoto hasa ya kifedha ama visa kwa watafiti kutoka Afrika au Asia kuhudhuria.
Kwa hiyo mkutano huu unafanyika katika nchi tatu, Tanzania katika mji wa Dodoma, lakini vile vile na nchi ya Sweden katika mji wa Lund na nchi ya Peru katika mji wa Lima. Na mpangilio wa kuwa na hizi nchi tatu umetokana na namna mikutano ya kitafiti na kiakademia imekuwa ikifanyika, mara nyingi imekuwa ikifanyika katika nchi za Ulaya. Sasa mwaka huu tukasema, na katika nchi za Ulaya kunakuwa na changamoto moja ambayo inapelekea washiriki wa kutoka kwenye nchi hizi za Afrika na Asia kuwa wanapata ugumu kwa sababu ya pesa, lakini vile vile kwa sababu ya masuala ya visa. Kwa hiyo tukaona mwaka huu tufanye katika hizi nchi tatu ili tafiti zinazofanyika katika nchi za Kiafrika, tafiti zinazofanyika katika nchi za Amerika Kusini, namaanisha Peru, wale watafiti waweze kupata nafasi ya kuwasilisha matokeo ya tafiti zao bila kupata changamoto za kwenda Ulaya ambako kumekuwa na hizo changamoto kama nilivyozielezea. Kwa hiyo ndio msingi mkubwa wa kuweza kurahisisha watafiti kwenye nchi za Afrika na nchi za Amerika ya Kusini waweze kupata nafasi ya kushiriki. Kwa sababu tafiti nyingi za masuala ya uhifadhi na mazingira zinafanyika katika bara la Afrika, bara la Asia na bara la Amerika ya Kusini.
Kwa upande wake, mtafiti kutoka Chuo Kikuu cha Virginia nchini Marekani, Profesa James Eagle amesema ni vyema kuhusisha watu waliopo katika mazingira ya hifadhi ili kusaidia kulinda ekolojia na uhusiano wa wanyama na viumbe pamoja na mazingira.
Changamoto kubwa ndani ya utafiti wangu ambaye nilivyoeleza imeanza Marekani na iko hapa Tanzania ni hizo hifadhi za kuhifadhi mazingira na wanyama kila wakati zinagusa maisha ya watu wanaoishi pale.
Na itakuwaje zitawekwa pale na busara na usawa kuhusisha wale watu na kuhakikisha wanafaidika na hayo, badala ya kuondoa tu kwa faida ya watalii. Sasa hizo kubuni jinsi ya kujibu hii changamoto inahitaji mawazo na utaalamu wa watu mbalimbali kwenye nchi kama Tanzania, kwenye nchi ya Marekani, na hakuna hata mtu mmoja hata kama mtaalam ambaye ataweza kusema ifanyiwe hivyo, ila watu wapeane mawazo alafu iendelee kuongewa na kuwekwa kwenye policy na mambo kama hayo.
Utunzaji wa ekolojia na mazingira kwa ujumla ni jambo shirikishi, ndio maana changamoto nyingi zinazojitokeza ni kukosekana tu kwa mawasiliano mazuri. Ndio maana hata kwa kushirikiana na jamii kulinda na kuhifadhi ekolojia zetu, ni vyema jamii ishirikishwe kikamilifu. Okuly Julius, Okuly Digital, Dodoma.